Mamangu, shikamoo.
Marahaba, kwema mwanangu.
Kwema. Kwa majina unaweza ukajitambulisha tena, unaitwa nani?
Naitwa Asha Abdalla Omari. Ndiyo.
Ni mkazi wa hapa Kinondoni.
Kinondoni.
Bwana, kwanza pole kwa matatizo.
Nimeshapoa.
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi tu, kwa sababu niliwaambia Watanzania kwamba moja ya changamoto ambayo unakutana nayo sasa hivi ni uliibiwa mtoto wako Yusuf akiwa na umri wa miaka kama 4 hivi. Unaweza ukatuelezea kwa ufupi ili tuweze kuelewa kwa haraka ilikuwaje kwaje mpaka hiyo issue ikatokea?
Huyo mama nilikutana naye Kinondoni hapa hapa. Kutokana tumepata changamoto, tulivunjiwa nyumba, nikawa sina makazi. Baadaye nikahangaika hangaika nikapata pesa nikaenda kupanga Kinondoni shamba. Ndipo nikakutana na yule mama. Nimekutana na yule mama akiwa jirani. Hatujuani wala simtambui. Akawa anampenda tu mwanangu. Siku moja nimetoka kwenye shughuli zangu namtafuta mwanangu simuoni, Yusufu. Mama mwenye nyumba yangu akaniambia Yusufu yuko pale kwa jirani. Na kweli nilivyofika pale nimemkuta Yusufu kaisha koga vizuri, kalishwa chakula, kabadilishwa nguo. Mimi nikamchukua mwanangu nikaondoka. Nikakaa kama siku mbili tatu. Bi mkubwa mwenyewe simtambui, simjui. Akatuma mtu niitieni yule mama wa yule mtoto, hanjui sasa. Kweli huyo mtu akaja mpaka hapo napokaa, bwana unaitwa na yule bi mkubwa. Kweli nikafika kwa yule bi mkubwa nikamwamkia. Akaniambia mwanangu wewe ndo mama yake Yusufu? Nikamwambia ndio. Basi kutokana alikuwa na wageni yule mama, hatukuongea vingi. Akanipa tu chakula basi, akasema kampikie Yusufu. Mimi nikachukua chakula nikarudi zangu kwangu. Nikakaa kama siku mbili tatu, akaniita tena. Akaniuliza, mwanangu kwani baba yake Yusufu yuko wapi? Naona Yusufu wenzio wanaenda shule, yeye anazagaa zagaa. Nikamwambia ah, hayo mambo ya maisha tu bi mkubwa. Yusufu babake alimkataa. Basi unaona vipi mimi nikusaidie kumlea Yusufu? Kutokana na maisha niliyokuwa nayo kipindi hicho, maisha yangu yalikuwa magumu. Mimi nikalichukulia rahisi tu, nikasema sawa. Sikumshirikisha ndugu, sikumshirikisha nani, kwa sababu nilimwamini yule bi mkubwa. Nikasema Mungu kanipa mama akunisaidia kumlea Yusufu. Kweli tukakaa tukawa tunazoeana sasa. Mimi naenda kwenye shughuli zangu, Yusufu namwacha kwa yule bi mkubwa sasa. Analelewa tu na mfanya kazi pale, anaoshwa, anapewa chakula vizuri. Yani sikumwekea maanani kama baadaye atakuja kunikeuka. Lakini sasa niseme tu ile short kulia, tusichukue maongezi marefu sana. Bi mkubwa nilimwamini nikamkabidhi mtoto, kweli mtoto akaenda shule vizuri tu, akawa anaenda shule vizuri, anakula vizuri. Tukiwa mtaa mmoja hapo Kinondoni shamba. Tumekaa tumekaa kama mwaka umepita.
Mtoto kamka.
Kamka.
Mwingine ndugu yake Yusuf.
Huyo mwingine Anaitwa Swabla.
Swabra.
Basi kweli kapelekwa shule. Tumekaa kaa sasa tumeshaaminiana sasa. Mimi nilimwamini kwa haraka yule mama, lakini sikuzania baadaye atakuja kuniletea matatizo kama haya. Bi mkubwa akamsomesha mtoto mpaka sasa hivi, twende tu short kulia, tusiende tukapoteza muda. Mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 8. Alihama Kinondoni shamba akahamia Magomeni. Baada ya malumbano malumbano mengi sana, mimi nikachukulia tu ya kawaida, nikamwacha Yusufu aendelee tu kuwa na yule mama Asome apate elimu.
ili asome apate elimu. Sababu ulikuwa huna uwezo wa kumsomesha.
Yes, nilikuwa sina uwezo huo.
Kipindi hicho labda unaweza ukawapa tu faida watazamaji, ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Shughuli zangu mimi ni za usafi tu, kufuafua. Usafi, mtu akiniita nikimfulia akinipa pesa, ndio maisha yangu. Ndio. Basi nikaona mwanangu kapata bibi sio mbaya, nimwache asome. Wakahamia Magomeni Kota. Lakini jinsi kumbe miaka inavyozidi kwenda ndipo mimi nazidi kuharibikiwa. Naharibikiwa kivipi? Yule bi mkubwa hakuwa na nia nzuri na mwanangu na mimi pia. Kwa sababu nikisema akiwa hana nia nzuri kwa sababu gani? Kuna mida bi mkubwa anamkatiza kabisa mahusiano mimi na Yusufu. Yaani Yusufu inakuwa kama mimi sio mtoto wangu sasa, ambapo mimi ni mzazi naumia. Mtoto kamchukua kwenye mikono yangu, sijamshirikisha ndugu yangu, sijamshirikisha jirani, sijamshirikisha nani, nilimwamini. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi mwana yangu ni yatima, mwanangu akiwa hana baba wala mama. Ndivyo yule mama anamchukulia mwanangu, na ndio maana anamwangaisha mwanangu. Leo anahama hapa, leo kesho anahama hapa. Akishajulikana tu yale maovu yake anayoyafanya, kwa hiyo anamhamisha mtoto tena, anakuwa anamsumbua mtoto. Mpaka sasa mtoto haitakiwa asome akiwa na miaka 8 sasa hivi, akiwa darasa la pili. Lakini mpaka sasa hivi Yusuf anaanza tena, anakuwa yuko la kwanza. Kwa kweli hicho pia kinaniuma. Ninachoomba tu msaada, wananchi wanisikilize kilio changu. Na hali ngumu sawa, sikatai, mimi ni mzazi, nikilala chini na mwanangu namuhitaji tu mimi mwanangu.
Na ili watu waweze kuelewa vizuri ni kwamba wewe ulikubali kwamba Yusuf abaki kwa yule mama ili aweze kumsomesha. Wakati wewe unakaa na Yusuf, ulishawahi kumwanzisha shule?
Yes, sijawahi kumwanzisha shule.
Alikuwa bado hajaanza.
Alikuwa bado hajaanza shule.
Kwa zile process za mwanzo, sijui kadi, cheti cha kuzaliwa, zote ulimkabidhi mama?
Yote, vyote.
Hadi vyeti.
Vyote nilimkabidhi yule bi mkubwa kutokana nilimwamini. Lakini mpaka sasa hivi na mwaka sasa sijamuona Yusuf, sijamtia machoni.
Na kwa upande wako nadhani yule mama alikuwa anafaidika vipi na uwepo wa Yusuf? Kwa sababu kuna story ulinielezea kwamba alikuwa akienda sehemu anasema Yusuf ni yatima ili apate msaada.
Nilijua kutokana na watu waliokuja pale nyumbani kwake, pale pale Kinondoni shamba. Walikuja watu kama watatu, ni watu wenye uwezo na magari yao. Sisi tukaitwa tushushe misa, tushushe, kuna unga, kuna maharage, kuna nguo, kuna vitu vingi vingi tu. Mimi nikashusha kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaishi na yule mama kama wanafamilia. Ikabidi mimi niendelee kushusha, tumeshusha, tumeshashusha. Tukawapa go ahead, sisi tukakaa pembeni tena, tukawaacha wao walichokuwa wanakiongea sisi hatukijui. Nikatoka hapo mimi nikaendelea na shughuli zangu, nikaenda nyumbani. Kilichothibitisha cha pili tena, mfanyakazi wake mwenyewe akaja akaniambia, bi mkubwa, ananiita shangazi mfanyakazi wake. Maana yule mama amemtambulisha kama mimi ni shangazi yake Yusufu, sio mama yake. Yusufu ni yatima, na ndio maana misaada inakuja kwa kupitia Yusufu ni nani? Yatima. Basi yule mfanyakazi shangazi, mimi hichi kitu kinaniumiza sana. Nikamwambia ni kitu gani? Hivi unajua unashusha ile mizigo ni ya nani? Nikamwambia mwanangu, mimi nimeambiwa nishushe na bi mkubwa sijui. Anasema ile mizigo ni kwa sababu ya Yusufu. Na ukweli ukiangalia vyakula vipo, nguo zipo, masabuni, yani kila kitu kipo. Mimi nikaacha kwa siku ile. Siku ya pili yake mimi nikamfuata bi mkubwa kwa sababu kiliniuma mimi si mzazi. Nikamwambia bi mkubwa, nasikia mbona hivi vitu vya Yusufu? Anasema unaanza sasa. Unaanza kusikiliza maneno ya watu. Usisikilize maneno ya watu. Wewe unataka mtoto asome au hutaki asome? Nikamwambia kweli mimi nania mwanangu asome, lakini sasa Yusufu sio yatima. Anasema mimi nimempeleka mtoto shule ili asome. Wewe unataka kuangalia misaada ninayopata mimi au unataka mtoto asome? Na ukiangalia kweli mimi sina uwezo, sina nini, ikabidi ninyamaze. Ikapita hiyo tena, nikaachana nayo. Sasa kuna siku mimi na changamoto ya kodi kutokana na mzazi mwenzangu alikuwa ameniacha siko vizuri.
Ambaye sio babake Yusuf.
Sio baba yake Yusufu, mtoto huyu niliokuwa naye mdogo Swabla. Ikabidi mimi niende msikitini pale pale jirani Mtambani. Kwenda Yusufu kanidaka, katolewa fedha, kaletwa Mtambani. Sasa kile kitu mimi sikutaka kukijaji sana, sikujua kinachoendelea. Yusufu kanivuta paka kwa mwalimu wake. Bwana, huyu mama yangu. Madamu akastuka. Inakuwaje Yusufu ana mama? Wakati Yusufu kaletwa hapa shuleni akiwa yatima, hana baba wala nani? Hana mama. Mwanao huyu kweli? Nikamwambia ni mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Basi mimi nikaendelea kufanya mambo yangu ya kuomba msaada wa kodi.
Yusufu kamwacha pale shule.
Yusufu nikamwacha shule, akaendelea shuleni. Sasa wale waliniahidi saa 10 nirudi je nionane na imamu. Na kweli nikarudi saa 10. Nikakutana na bi mkubwa. Ah, we vipi?
Nikamwambia mimi na mambo yangu. Anajua kama mimi nasumbuliwa na kodi. Nikamwambia mimi na mambo yangu tu mengine, mkuja kumuona imamu. Basi kweli bi mkubwa alivyoniona, ye mwenyewe akachange pale. Akajua kabisa hapa kutakuwa kuna tatizo. Akamchukua mwalimu wa Yusufu. Akaenda kumwambia, bwana, unamwona yule mama? Yusufu kamtambulisha kama nani? Mama yake. Mbona sisi tunamjua kama mama yake? Mbona Yusufu kaishamtambulisha? Hapana, yule sio mama yake. Alikuwa mfanyakazi wangu, mara alikuwa shangazi yake, hivyo. Yaani yule tayari akavuruga vuruga pale mambo. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nikakaa kama siku tatu, maana ilikuwa Ijumaa. Nikaambiwa Jumatatu nirudi tena. Jumatatu nimerudi tena, kweli Yusufu yuko shule kama kawaida. Nikaingia darasani, watu washanitambua. Mwalimu akaniita, nikamsalimia Yusufu. Yusufu nani huyu? Mamangu huyu, mamangu. Basi ikaja siku nyingine. Mama, kaka. Mama. Tulia, tulia, tulia. Mbwa. Mbwa. Shika, toka, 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 toka nje. Mwalimu mkuu akaniita. Baada ya kuniita mwalimu mkuu akaniuliza, mama, Yusufu ni mwanao? Nikamwambia ni mwanangu. Ikabidi Yusufu atolewe darasani akaletwa kwa mwalimu mkuu. Yusufu nani huyu? Huyu mama yangu. Unamjua? Eh, namjua ni mama yangu. Una kaka ngapi? Akaanza kumhesabia. Na kaka mmoja, mbili, tatu, nne, tano. Akawahesabu wote kaka zake, anawajua majina. Na mdogo wako wa mwisho anaitwa nani? Mdogo wangu anaitwa fulani. Basi yule mwalimu akaniruhusu, mama wewe nenda kaendelee na imamu. Kweli mimi nikaenda kuongea na imamu Ya kodi.
bila kushughulikia masuala ya kodi. Upate msaada yani.
Upate msaada maana yake. Nikaondoka pale sasa siku hiyo. Nikakaa tena kama siku tatu. Ile tena nikaiacha. Nikaja, ilikuwa siku ya Jumaa ngapi? Kama Jumamosi, Jumamosi. Ni Jumamosi. Nimefika pale, mwalimu mkuu yuko darasani na watu watatu. Kuna mwingine Mwarabu, wengine Waarabu wale weusi. Kama watatu. Mama Yusuf, unawajua hawa? Nikamwambia hawa siwatambui. Bwana, hawa ndo wanamsaidia Yusufu. Na ndo wanamsomesha, ndo kila kitu. Hasa iweje yule mama aseme Yusufu ni mwanae? Kwa nini wewe usipambane umchukue tu mwanao? Nikamwambia kweli, kama msomeshi Yusufu, nyie ndo mnamsomesha, kwa nini Yusufu asirudi tu kwenye mikono yangu? Na hapa niko karibu, nikaa namwandaa mwenyewe nampeleka pale shule. Yule mama alikataa. Alikataa kabisa. Ikabidi mimi ninyoke tu, nikaenda kwa wanasheria wa misaada, nikawaelezea, nikawapa kopi ya kadi kwa sababu nilikuwa nimeitoa kopi. Nikawapa kopi ya kadi wakaniandikia, ikabidi mimi niende mahakamani. Nilivyoenda mahakamani, yule mama akaitwa. Nilipewa samasi nipeleke kwa yule mama. Kweli nilipeleka samasi kwa shida sana. Nimepeleka samasi kwa matatizo makubwa sana. Kwa sababu ya yule mama alinifanyia vitendo vibaya sana. Mimi nimepeleka samasi kwa yule mama. Yule mama alidiriki kugombana na mjumbe. Alidiriki kunipiga mimi pamoja na mwanangu. Nikiwa na mtoto mgongoni.
Ambaye huyu ulikuwa na Swabra.
Mpaka sasa baadaye watu wakuja kuamua. Inakuwaje bi mkubwa? Alafu sasa kumbe huyu ndio mamake Yusufu. Sasa kumbe mtu ana, kwa nini usimpe mwanae, shida ni nini? Kabidi sasa pale nikawa na changamoto. Yule mama hakunipa majibu. Kabidi mimi kesho yake niende, tulikuwa tumepangiwa siku tatu ili nipeleke ile samasi. Nimekaa siku tatu sikupewa majibu. Nikaenda tena kwa mjumbe. Sikujali yale matusi yake kunipiga nini. Nikaenda tena kwa mjumbe pale pale Kota Magomeni. Akaniandikia barua, kutokana na huyu mtu hakutoa majibu. Mimi nikaenda mahakamani tena. Nikapewa samasi nyingine tena. Ikabidi sasa mjumbe, kutokana na muogopa yule mama, akaipeleka serikali za mtaa ile samasi. Baada ya kupeleka samasi, yule mama alivyoitwa serikali za mtaa akakataa. Akasema kwanza hiyo jina sio ya kwangu, ni jina yake. Anaitwa Meleki sijui nani huko. Ni jina yake kabisa, original kabisa. Akakataa. Baadaye niko mahakamani, nimeshaka nishachoka. Kweli yule mama akafika. Natoka tu. Ndio yule mama nimekuta kakaa.
Ni mahakama ya familia.
Ni mahakama ya familia. Basi yule mama tukaingia. Ni jaji alikuwa ni mwanamke. Kwa sababu mimi nishajielezea jinsi ilivyokuwa, akaja na madokumenti yake. Yule mama ana madokumenti yake feki kabisa. Mimi nimemkabidhi mtoto. Tena sio kama mimi nimemkabidhi mtoto, Kamuokota mtoto. Anayo madokumenti. Jaji alisikiliza ile kesi, yule mama akamsikiliza, lakini kijinsia tu. Akamwambia, bwana mama, hapa kinachotakiwa kipimwe damu.
DNA.
Yes, pimwe damu. Akasema mimi napimaje damu? Mimi siwezi nikapima damu. Kwa sababu mimi mtoto nilimwokota, sio mtoto kama nilimzaa mimi. Akamwambia, yani hapa si tunataka tudhibitishe. Damu anatakiwa apime mama huyu na mtoto. Mama uko tayari? Nikamwambia kwa kweli kutokana ni damu yangu siwezi nikakataa kupima damu, lakini hiyo gharama naitoa nani? Gharama mama unatakiwa utoe wewe, nitoe mimi sasa. Na nikiangalia maisha yangu naoishi ndo kama haya mnavyoyaona. Maisha yangu mimi naishi haya haya kama haya mnavyoyaona. Kweli 300,000 mimi kwangu ni kubwa sana. Yaani ni kubwa mpaka kuja kuipata. Mpaka sasa sijaipata na nimempoteza mtoto na damu sijapima.
Pole sana.
Ishapoa.
Ulijaribu kuombaomba msaada?
Nimejaribu kuomba misaada mingi sana kwa watu wengi tu, lakini niseme ule upenzi wa Mungu, pesa ambayo nilioichangiwa changiwa na watu ilikuwa ni 40,000. Na hiyo 40,000 sikuitia mdomoni kwa sababu nilikuwa na changamoto za kwenda mahakamani za hapa na pale. Za hapa na pale. Yaani ile 40,000 mimi nilitumia kama nauli kwenda mahakamani. Maana mama amenisumbua ule paka basi. Paka sasa hivi sijui amehamia wapi na namba yake ambayo alikuwa ameitumia hapatikani sasa hivi.
Mara ya mwisho labda kwenda kwa ni kuomba msaada labda kwa watu wa serikali na nini, ilikuwa ni lini?
Na ni muda sana. Tangu nilivyoona nimekuwa mzito, sipati msaada wowote, nikaamua nikae tu kimya.
Tuseme kama vile umekata tamaa sasa.
Yaani nimekata tamaa. Japokuwa nimekata tamaa, mimi ni mzazi, leo haipi, kwa nini sipambane mwanangu nimchukue? Mimi namtaka mwanangu tu. Sitaki misaada yake kabisa. Kama misaada kaisha kula mingi sana, basi mimi sitaki hiyo misaada, anipe tu mwanangu.
Ulisema kwamba mwanzo haukuwashirikisha ndugu wakati unamkabidhi mtoto. Baada ya hili jambo kutokea, labda ulijaribu kuongea na ndugu zako?
Nimeshajaribu kuongea na ndugu zangu, nao hawana msaada wowote. Kwa sababu kwanza ukiangalia sikushirikisha ndugu mara wa kwanza. Siwezi jua ni ndugu zangu, ni kaka zangu tena ninao wakubwa.
Hapa hapa da.
Hapa hapa wanakaa Mabweta pande Bunju. Wapo wanalijua hilo. Kuambia. Waliniuliza Yusufu vipi? Nikamwambia Yusufu yupo tu. Lakini dada yangu mmoja tu ndo anajua hiyo issue. Nilimwambia Yusufu hayupo hapa Kinondoni. Yule mama akakimbia na Yusufu. Lakini kaka zangu sikuambia kwa sababu hawajanipa msaada, ndo kwanza wananiambia nimwache mtoto. Na kweli mimi nikamwacha, kumbe mtoto ndo anazidi kutokomea. Sasa hivi nitasikiliza la ndugu tena? Siwezi kusikiliza la mtu yoyote. Kwa sababu damu yangu inapotea.
Na una watoto wangapi?
Na watoto 7 mimi. Ndio.
Na Yusuf mtoto wangapi?
Mtoto wa sita. Yes, wa sita.
Da, pole sana.